Ahlan wa sahlan wa marhaban bikum, mpenzi msikilizaji wa simulizi za sauti. Karibu tena katika simulizi zetu za sauti ambazo zinaendelea kwenye chaneli hii ya Baba Sam the King Tanzania TV channel. Mtunzi na msimulizi wako ni mimi mwenyewe mmiliki wa chaneli hii Baba Sam the King Tanzania TV channel, ambaye ninaitwa Hasdi 02 Baba Sam the King. Unayeweza kunipata kupitia WhatsApp namba 0752 73 25 15, 0752 73 25 15. Karibu tena katika simulizi yetu sehemu ya 82 ya simulizi iitwayo Maisha Yangu Halisi. Hii sehemu, mpenzi msikilizaji, ni sehemu ya mwisho kabisa ya simulizi yetu tuliyoianza tangu mwaka 2023 mwezi wa 11 tarehe 20 mpaka leo hii mwaka 2025 ikiwa imeisha sasa, ni tarehe 15 ya mwezi wa pili mwaka ni 2025. Ni kushukuru sana mpenzi msikilizaji ambaye uliendelea kuifuatilia mpaka hapa ilipoishia. Pia niendelee kuwaomba radhi kwamba sehemu ya 78 kutokana na matatizo ya kiufundi haitakuwepo katika chaneli yetu ya Baba Sam the King Tanzania TV channel. Kwa hiyo endelea kuburudika na sehemu hizi ambazo zinazoendelea. Nikushukuru sana wewe mdau ambao ulisubscribe kwa ajili ya kuweza kujifunza mambo mengi juu ya simulizi hii na nyingine ambazo zinaendelea kupatikana, pia na makala mbalimbali zinazopatikana katika chaneli hii. Makala hizo ni kama masomo ya Injili na Mwalimu Fanuel Matabula ambazo zimekuja mwaka jana mwishoni. Pia makala ya hali halisi ambayo ilikuja baadaye sana zikaanza kupatikana. Makala za This is Tujadiliane ambazo zilikuja na zenyewe baadaye zikaanza kupatikana katika mwaka uliopita. Pia na makala hii mpya ambayo inaitwa Ushauri wa Ndoa ambayo inaongozwa na Mwalimu Fanuel iliyokuja majuzi kati mwaka uliopita mwishoni. Nikushukuru sana na nakuomba uendelee kusubscribe channel hii ya Baba Sam the King Tanzania TV channel ili uendelee kupata mambo mengi ambayo yanaendelea. Sehemu ya 81 tulipoishia, tulimuona Kendi akiwa anaendelea kumsumbua Bwana Jackson, akimsumbua mara akimwambia kwamba shoga yake ameenda msibani, kwa hiyo ile nyumba haitaweza kukarabatiwa. Amepata maeneo mengine ambapo atakapoenda kupanga ili waweze kuhamisha vitu na kuweza kukutana kule waanze kuishi wote katika maisha yao. Lakini Jackson alivyoendelea kusubiri hakupata huo mrejesho tena, bali aliendelea tena kupata mizinguo ya huyu mwanamke akisema kwamba mama yake anaumwa, kwa hiyo amsubiri mpaka atakapotoka huko hospitali kumuuguza mama yake, ndipo ambapo moja kwa moja atakapoweza kuja na hatimaye waweze kuhamisha vitu na waende katika nyumba yao hiyo ambayo ni nyingine aliyoipata, ambayo amepanga yeye mwenyewe aende kuipangisha kutokana na zile fedha za Bwana Jackson, akisema kwamba na yeye ataongezea. Sasa karibu sehemu yetu ya 82 ambayo ni sehemu ya mwisho kabisa ya simulizi hii ya Maisha Yangu Halisi. Baada ya Jackson kukaa muda mrefu na kuanza kujiuliza afanye nini, moja kwa moja alianza kukumbuka usia na fadhila ambazo alizozifanya huyu bidada wa kuitwa Wema Abdul Wahid.
Akiwa hajui afanye nini, na usamaria ukiwa unatembea kwenye kichwa chake ambao ni usamaria wa Wema, ikabidi ampigie simu Wema ili aweze kusikia atamshauri nini. Na Wema baada ya kupigiwa simu na kuulizwa ni kitu gani ambacho anaweza kumshauri Jackson, je, aachane na huyu mwanamke au aendelee naye? Wema Abdulwahid alizungumza huku akisema,
Kakaangu, mimi nilikwambia huyu mwanamke hajawahi kupata mwanaume hata siku moja. Wanaume yeye mwenyewe ndo ambaye anawaletea shida. Nilikwambia kakaangu, huyu mwanamke ili uweze kuishi naye, kama aliweza kumfata Haramaini Venue pale ambapo watu wenye ulemavu wanakutana, Hivi atashindwa wewe kukusumbua kama alimsumbua yule? Kakaangu, mimi nilikupa ushauri nikakwambia ikiwezekana achana naye, kwa sababu mimi nilikuwa naona kabisa hatoweza kuishi na wewe, kwa sababu ni mtu ambaye namjua. Ila mimi nikakushauri kwamba endelea kuwa naye, kama endapo atakuwa amejibadilisha, yaani amebadilika, yale mambo yote aliyokuwa akiyafanya, kama atakuwa amebadilika na kukaa vizuri. Ndio maana ulisikia nilikushauri kakaangu kwamba endelea kukaa naye kama endapo utakuta amebadilika. Nikakwambia labda kwa sasa hivi atakuwa amebadilika, lakini katika hali ya kawaida tabia ya mwanadamu kuibadilisha, tabia ni kama ngozi, kubadilika ni ngumu. Pole sana kakaangu, ingawa ni kweli ameweza kukutapeli na ameondoka na pesa zako, lakini mimi ninachokushauri, naomba usije ukampatia pesa nyingine, alizokula ziwe hizo hizo, la sivyo atakugeuza wewe ni mtu wa kuendelea kuchuna kana kwamba wewe hautaki kutafuta maisha yako mengine. Huyu mwanamke kama anakuletea shida, kakaangu, mwache, jitafutie hata wengine. Unaweza ukapata mwanamke ambaye ni mzuri kabisa, ambaye atakayeweza kuishi na wewe milele. Iwe hivyo tu kakaangu, lakini kama utaona ni vyema kuendelea kuishi naye, maana mapenzi hayashauriki. Naweza sasa hivi nikakwambia kakaangu, mambo yako hivi yako hivi, kesho ukaamua kurudi kule kule, kwa sababu mapenzi siku zote yana nguvu. Kwa hiyo ninakuombea tu kwa Mungu aweze kukuepusha na haya mazonge. Kama ni mwanamke mbaya, basi uweze kuachana naye na Mungu akusimamie. Pole sana mwaya kakaangu, sikuamini kama angeweza kukufanyia hivi. Nimechukia kweli, nimemchukia Kendi na siwezi kumpenda Kendi. Pole sana kaka.
huo ndio ushauri ambao Wema Abdulwahid aliamua kumwambia ili aweze kuishi nao Bwana Jackson. Ingawa alikuwa bado anaendelea kusema kwamba Kendi yupo kwa mama yake hospitali, lakini alikuwa akiendelea kujaribu kumwambia kwamba akubali kuingia katika vikoba pamoja na upatu ambavyo yeye mwenyewe amejiwekezea pesa yake huko Kwa hiyo na Jackson aingie huko ili wawe wanatunza pamoja pesa. Na alipojaribu kumwambia Wema Abdul Wahid, Wema alikataa na kumwambia mambo yale yale kwamba kama ameweza kumtapeli na hatimaye hajarudi, je, kama endapo atamwamini tena kwamba aende kuweka pesa huko kwenye hivyo vikoba vyao, si mwisho wa siku atakuwa ananyang'anywa hela yote ambayo anayofanyia biashara, mwisho wa siku mpaka na mtaji utakufa. Haya mambo sio mambo mazuri, na alimkataza kabisa Wema Abdul Wahid, akamkataza kabisa Jackson asiendelee na masuala kama hayo. Inabidi akae atulie, kama ni kuanza maisha aanze maisha, lakini hakikishe hamkubali Kendi apeleke pesa kwa ajili ya kuzitunza, kwamba wanatunza wakiwa wao wawili, kwamba zitawanufaisha baadaye. Huo utakuwa ni uongo. Na hatimaye kweli Jackson alikataa moja kwa moja kuweza kupeleka hizo pesa kule kwa ajili ya kuziwekeza. Lakini moja kwa moja bwana Jackson akapiga tena simu ili aweze kusikia Wema atamshauri kitu gani. Baada ya siku ambayo ilikuwa ni siku ya Ijumaa, Ijumaa pale kuna eneo moja ambalo linaitwa Haramain Venue. Hiyo Haramain Venue ni venue ambayo ni ya Mwarabu mmoja hivi ambaye alikuwa amejitolea kuwapatia kila siku za Ijumaa chakula, na mwingine alikuwa akitoa mikate. Kwa hiyo pale ndipo ambapo Wema alikuwa ameenda akiwa tu anajaribu kuzungumza zungumza na watu wenye ulemavu wenzake. Hapo ndipo ambapo na Kendi alionekana akiwa anakula, tena anakula chipsi, anakula nyama za kuku, anakula mambo mbalimbali. Sasa kwa siku hiyo, kwa vile Wema alikuwa tayari ameonana na Kendi na akajaribu kumsalimia, Wema huyu alikuwa sio mbea, hakutaka kuzungumza chochote juu ya Kendi, bali walisalimiana tu basi. Kumbe wakati huo Jackson naye alikuwa ameshapiga simu kwa Wema. Baada ya Wema kuwa amekaa pembeni jioni jioni akiwa anataka kurudi kabisa kwao. Kumbe mchana huyu Kendi alimpigia simu Jackson na akamwambia kwamba bado yuko hospitali, hajatoka huko hospitali. Kwa hiyo mama yake wamemuongezea tena madripu ya maji huko alipo hospitali. Kwa hiyo yupo hospitali mpaka wakati huo hajarudi nyumbani, hata watoto wake, hata Heremani ambaye ni mtoto wake mdogo hajaenda kumuona. Kwa hiyo ikawa ni ngumu kweli kweli kuendelea kumwamini kutokana na ule ushauri ambao Wema aliuzungumza. Hatimaye hiyo jioni ikabidi ajaribu kumpigia Wema simu bwana Jackson huyu ili aweze kumuuliza nini ambacho kimejiri Haramaini Venue huko Kendi hajatokea. Hatimaye Wema baada ya kupigiwa simu na kakake huyu bwana Jackson alipokea simu na kuanza kumsikiliza alichokizungumza, na hatimaye Wema akaanza kuzungumza huku akisema,
Hii jamani, kakaangu, hivi kwa nini huyu mwanamke hataki kumjua Mungu? Yaani anakuambia kwamba yuko hospitali wakati nilikuwa naye Haramaini Venue hapo mchana, na alikuwa akila machipsi hapo, akila nyama za kuku bila hata kujali. Leo hii anakuja kakaangu anakuambia kwamba yuko hospitali ameunguza mama.
Jamani, wanawake sisi, Mwenyezi Mungu atusamehe. Kama ameamua kukudanganya kiasi hicho kakaangu, hivi huyu mwanamke wewe unafikiri unaweza ukaishi naye kabisa? Mwanamke wa namna hii, mwanamke wa design hii, utaweza kweli kuishi naye? Hasa kama yuko Haramaini Venue anakuambia kwamba yuko hospitali kwa mama yake, mama yake mwenyewe hata haumwi. Jamani, wanawake sie, hapana. Mungu tusamehe tu. Wala hakuwa hospitali kakaangu tu, nikwambie, nilikuwa naye hapa Haramaini Venue, na wala yani alikuwa nakula misosi kama yote kakaangu, wala hata hakuna tatizo la aina yoyote la mama yake. Mbona hajatuambia kama kweli anauguza mama yake? Alikuwa amekaa tu anakula misosi, tunamsikiliza tu hapa. Leo hii anakuja anakuambia eti yo sijui mama yangu anaumwa. Kweli hivi hajui kwa namna tu jinsi anavyojaribu kuongea hivyo, pengine Mungu anaweza kasikia kweli akapitishia na ugonjwa na hatimaye mama akaugua. Jamani wanawake, kwa nini tunakuwa na mioyo kama hii? Mtu kama umpendi, si ni bora ukamwacha jamani? Kakaangu ndio hivyo kakaangu, wala hata hajaenda hospitali, alikuwa hapa na alikuwa kila misosi. Asikudanganye huyo kakaangu, achana naye huyo, achana naye tu. Mi nakuomba achana naye kakaangu.
Huo ndio ushauri ambao alikuwa akiutoa Wema Abdulwahid, akijaribu kumsisitiza Bwana Jackson ajue kwamba hapo amepigwa na huyo Kendi sio mwanamke wa kuoa. Ndiyo maana alivyojaribu kumfuatilia kwa mwanaume wa kwanza ambaye aliamua kuachana naye, alimwambia kabisa kwamba huyo mwanamke ungenishirikisha mimi ningekuambia ukweli. Huyo mwanamke wewe Jackson ambaye ni mpole, huwezi ukaishi na mwanamke kama yule. Huyo mwanamke ni nyoka, huyo mwanamke humwezi. Ameona kutafuta pesa zake haitoshi, ameanza mpaka na kutapeli wale watu ambao hawaelewi kama yuko na watapeli. Moja kwa moja hizo fedha zikawa zimeenda. Alivyojaribu kumdaidai akagoma kabisa kumrudishia pesa. Alikuwa akimwambia kwamba zitarudi zitarudi, lakini kamwe hazikurudi. Ndipo yule mwanaume wa kwanza ambaye alimzalisha mtoto wa kuitwa Enoki ambaye ana umri wa miaka 5, kukadiriwa miaka 5 hadi 6, moja kwa moja alikuwa anatuma matumizi ya mtoto, akamtishia kwamba hatotuma tena matumizi ya mtoto. Baada ya kumtishia hivyo, mwanamke huyu Kendi alianza kupiga mara kwa mara simu kwa Jackson akimtisha kwamba endapo baba wa mtoto ataacha kumhudumia, manake Jackson yeye ndo atakayehudumia hao watoto. Maskini ya Mungu, maskini Jackson, ndo umeshapigwa hivyo, hakuna namna. Akawa amepigwa kihivo. Kuna binti ambaye alikuwa akiwasiliana naye mara kwa mara, ambaye huyo binti katika maono yeye ndiye aliyemuota kwamba Yesu amewafungisha ndoa, na hatimaye akawaambia kabisa kwamba wewe binti Helena, endapo utamwacha Bwana Jackson, manake matatizo makubwa yanaweza yakakukumba na hatimaye hutoweza kuolewa, utapata wanaume wakuwa wanakuchezea. Na wewe Bwana Jackson Mkaraba Rusasu, Endapo utamuacha huyu Bi Helena, maanake ujue ya kwamba moja kwa moja na wewe utapata matatizo katika maisha yako, hutoweza kuoa, utapata wanawake watakaokuwa wanakuja kukupotezea muda tu na hatimaye wanakuacha moja kwa moja. Wakati amemwambia Jacobo ili aweze kumwambia, kwa sababu Helena, huyu Helena Mboniventure alikuwa ni binti ambaye aliyekuwa amemfundisha kutokana na kwamba Bwana Jackson alikuwa ni mkubwa kwa huyu kijana wa kuitwa Jacobo. Kwa hiyo Jacobo wakati anafanya mazoezi ya ualimu, ameenda kufundisha katika shule fulani, moja kwa moja ndipo alipoweza kukutana na huyo binti wa kuitwa Helena Mboniventure. Sasa Helena Mboniventure huyu ni asiyoona, na hatimaye katika kuomba maombi kwa Mungu, akiwa anaomba Jackson aweze kupata mwanamke ambaye atakayeweza kuishi naye milele, ndiyo akaweza kuota mwanamke wa namna hiyo, na ndoa hiyo akaiota imefungishwa, na hatimaye ule ujumbe akaufikisha kwa Jacobo, huyu bwana Jackson kaufikisha kwa mdogo wake, mdogo wake akamfikishia yule binti Helena, na hatimaye ikabidi kutokana na kwamba hawawezi wakapatana, hatimaye wakaanza kuishi pamoja labda au kuwasiliana katika masuala ya uchumba. Ilimbidi bwana Jacobo ampatie namba bwana Jackson kaka yake, yani ili aendelee kuwasiliana na huyo binti. Na hatimaye kweli, kwa vile walikuwa wanaendelea kuwasiliana, lakini huku ameamua kumchukua Kendi akijua ni mwanamke wa maana, kidogo akawa amesitisha mawasiliano naye, ikabidi aikumbuke ile namba. Akaanza kujiuliza na kuanza kufikiria, inawezekana kabisa huyu Helena, inawezekana kabisa kawa ndo wa kwangu wa milele, kwa sababu kwanza yeye nimemuota, sio kama hawa wengine ambao mi nimechukua chukua tu. Sawa, huyo yeye acha ale hizo hela, lakini Mungu yupo, atajibu tu mapigo, hakuna shida wala chani. Ingawa yeye kidogo alikuwa anaona kidogo, bora nichukue ambaye haoni kabisa. Kwa mara ya pili, ukiachana na Veneranda, nichukue mwingine nione. Alipokuwa akiwaza mambo kama hayo, moja kwa moja alifanya tu uamuzi mmoja, akampigia simu. Baada ya kumpigia simu, aliongea naye, akaanza Helena kumuuliza kwamba yeye ni nani. Baada ya kupiga tu simu akamuuliza we nani? Akaanza akajitambulisha. Baada ya kujitambulisha kwamba mimi ni yule Jackson uliokuwa ukiongea na mimi, moja kwa moja yule binti aliuliza Jackson wa wapi? Baada ya kuuliza Jackson wa wapi, moja kwa moja bwana Jackson ikabidi akate simu, akawa anasikilizia kama endapo aendelee kufanya maombi au asubirie, huenda huyo ndo atakayekuwa mke wake wa milele. Moja kwa moja kilichotokea, akiwa anawaza kwamba yawezekana yule binti anaweza akawa huenda alishagaolewa moja kwa moja, ndipo hapo akapata taarifa baada ya kupigiwa na yule yule Bi Helena Mboniventure. Akaanza kumwambia kwa sasa nipo kwa rafiki yangu, lakini nipo ninakuja. Akasubiria, hivi ni kweli huyu binti anaweza akaja? Alipokaa kwa muda mfupi, akaja kupigiwa simu, akamwambia kama endapo utakuwa na nauli, naomba unisaidie ili niweze kuja. Kwa hiyo mimi nipo kwa rafiki yangu hapa, nilikuwa nafanya biashara za kuuza karanga na hatimaye nimeona iwe vyema moja kwa moja niweze kuja. Hatimaye kwa vile Jackson alikuwa akiwaza kwamba nitapataje huyo mwanamke. Hatimaye akaona ni muda mzuri kweli kweli, amempata sasa mwanamke yule ambaye alikuwa kwa muda mrefu akiwaza kama endapo atakuwa ameshaolewa na mwanaume mwingine. Hatimaye alituma kweli hiyo hela, na hatimaye Helena akapiga simu kwamba ameipata. Kesho yake alikuwa anawasiliana naye akimwambia kwamba yuko njiani anakuja, lakini ilifika mida ya mchana kama saa 9 kuelekea saa 10 alasiri, moja kwa moja akiwa anaitafuta simu ya Helena ikawa haipatikani. Hapo ndipo alipoanza kukumbuka kule nyuma ambapo alikuwa anatafuta wachumba kwenye redio, na hatimaye akaanza kuchukuliwa pesa zake. Hapo ndipo alipokaa chini na kuanza kutafakari, yawezekana na Helena atakuwa ameniingiza cha kike, hii hela niliyotuma huenda ndo imeenda hii. Lakini alivyokuwa akijifikiria, jioni alikuja kumtafuta Helena na akamwambia maeneo ambapo wamefika. Ikabidi Jackson wakiwa pamoja na Bartholomeo wakajiandaa wakaondoka mpaka eneo ambalo lina ofisi ya hizo gari ambazo zinaleta watu kutoka huko ambako alikotokea. Moja kwa moja gari ilipofika ilikuwa ni usiku wa saa 2 kuelekea saa 3. Moja kwa moja ndipo ambapo aliweza kumpokea Helena, ndo akamuona Helena amekuwa mkweli na muwazi. Hatimaye akaendelea kuishi naye Helena. Ameshampata Helena, ndo amekuwa ni wa kwake wa maisha yake. Lakini ingawa Helena na yeye alianza kusumbua sumbua katika maisha, mara anakuwa anasafiri anaelekea sehemu fulani, akirudi akikaa nyumbani kidogo anataka awe na safari. Na bwana Jackson akipenda amependa, hataki kabisa huyo mwanamke kumwachia. Kwa hiyo huwa anaogopa kwamba mwanamke akitoka akienda akakaa muda mrefu anaweza akashtukia amemsaliti. Kwa hiyo alijaribu kumdhibiti kwa kila hali, lakini mpaka Jackson anaendelea kuishi naye, kiukweli hajawahi kutulia kwamba atakaa sehemu moja aweze kutulia moja kwa moja aishi na hatimaye atulie vizuri. Kuna wakati anapata taarifa kutoka kwa wasioona wenzake bwana Jackson kwenye makundi sogozi kwamba anapokuwa amesafiri anaenda kwa mchumba wake wa zamani ambaye walikuwa wakichumbiana. Kulikuwa na chuo ambacho anasoma ujasiriamali, kwa hiyo alishawahi kuwa na mpenzi wa namna hiyo, na yeye ndiye aliyemtoa usichana wake. Kwa hiyo akadhani kwamba labda inawezekana ni kweli wanayoyasema, huenda atakuwa ameenda huko. Na huyo mwanaume alikuwa anajitamba mara kwa mara kwenye hayo makundi sogozi ya WhatsApp. Kwa hiyo anazidi kumfanya Jackson ili aendelee kuwa na wasiwasi kwamba yawezekana na yeye akaja kumfanyia vitu vya ajabu na akaondoka bila kuwa na yeye. Mwisho wa siku na yeye ataacha amemtupa na hatimaye atajiendea kwa huyo mwanaume wake wa kwanza ambaye alimtoa usichana wake. Lakini mpaka sasa bwana Jackson anaendelea kuishi naye huyo mwanamke wa kuitwa Helena Bonaventure, ambapo sio kwamba eti anafurahia maisha wanayoishi. Bwana Jackson amekuwa na maisha magumu sana, kumpata mtu wa kuweza kumsaidia kusukuma toroli moja kwa moja aweze kwenda kuuza vitu vyake mitaani, yaani kufanya umachinga, inashindikana kwa sababu hata yule Bartholomeo baada ya kutoka tu kule maeneo ya Jordan, moja kwa moja Bartholomeo alienda kuanza maisha yake mengine, na hatimaye bwana Jackson ndo akawa amekuja na kompyuta ili aweze kuanzisha biashara nyingine. Kompyuta hiyo ikawa imekosa kifaa kimoja ambacho kinaitwa hard disk ya Ya kuweza kuwekea vitu mbalimbali, mfano kama filamu na miziki mbalimbali, na hatimaye akawa amekaa tu nyumbani, hana mtu wa kumuongoza kusukuma hilo toroli, wala hana chochote kile cha kuweza kumfaa. Lakini anachomshukuru Helena, anaendelea kumvumilia na anaendelea kuishi naye, ila tu Helena hajatulia, kila wakati ni wa safari safari. Hapo tu ndo kidogo analetewa changamoto za hapa na pale. Na mpenzi msikilizaji wa Simulizi za Sauti, hapa tulipofikia ndiyo mwisho wa simulizi yetu iitwayo Maisha Yangu Halisi. Tumeanza nayo tangu mwaka juzi mpaka hapa ndiyo mwisho wa simulizi hii ambapo tumeishia. Tumemwona Bwana Jackson anaendelea kuishi na Helena kama mke wake, na anawaza kila siku atapata wapi mahali ili aweze kupeleka aishi naye kihalali pasina tatizo la aina yeyote, wala siendelee kudaiwa, wala siendelee kuto kujulikana kule ukweni kama kweli yeye ni mkwilima. Ni matatizo mengi ambayo amekutana nayo Bwana Jackson akiwa na Helena, lakini wanajaribu kuyasolve hapa na pale. Na Helena namna jinsi alivyokuwa mwanzoni akiwa ni mtu wa kuwaza sana kuondoka na vitu vingine, lakini kwa sasa Helena ametulia, lakini sema tu safari zake hazishikiki, ni wa kukaa na safiri safiri. Sasa ndiyo maana Jackson huwa kuna wakati mwingine anamhisi inawezekana akawa anamsaliti. Mpenzi msikilizaji wa Simulizi za Sauti, naomba niweke wazi jambo moja. Hii simulizi yote ambayo umeanza kuisikia mpaka hapa ilipofikia inanihusu mimi mwenyewe Hasdi 02 Baba Sam the King. Yule mtoto ambaye anaitwa Samson, maanake ni Samueli, ndiyo mtoto wangu, ila sema tu niligeuza majina hapo kwa ajili ya kuweka kifasihi. Hawa kina Helena, akina Kendi na wengineo wote ambao umewasikia humu, hakuna mtu ambaye ana jina lake sahihi. Nimeweka majina ya kifasihi kwa ajili ya kuweza kujilinda pia, ili stori isije ikavuja ikawa ya ukweli na hatimaye huenda majina mengine yakanisababishia mimi nikaenda gerezani kutokana na kwamba tayari nimefanya jambo la kuwatangaza mabaya ambayo walioyafanya. Mpenzi msikilizaji, hii ndiyo simulizi ambayo inanihusu mimi. Jackson ndiyo mimi mwenyewe Hasdi 02 ambaye namiliki channel hii ya Baba Sam the King Tanzania TV channel. Siwezi kuelezea tangu mwanzo tulipoanzia mpaka hapa tulipofika, bali ibaki tu uwe na kumbukumbu ya kwamba mimi Baba Sam the King ambaye namiliki Baba Sam the King Tanzania TV channel, hii story inanihusu kwa 100% pasina pungufu ya aina yeyote. Tuendelee kusubscribe na kuendelea kufuatilia simulizi nyingine ambazo zinazoendelea katika chaneli hii. Nikuage nikutakia wakati mwema na nakushukuru sana kuendelea kuifuatilia channel ya Baba Sam the King Tanzania TV channel mpaka hapa ilikofikia. Mwenyezi Mungu akubariki. Sina chochote cha kuweza kukulipa, bali Mungu yeye ndiye atakayeweza kukulipa. Hayo ndiyo maisha yangu niliyoyapitia, na mpaka sasa nina ugumu katika maisha yangu, lakini tunaendelea kulisongesha mdogo mdogo hivyo hivyo kwa maisha magumu na hali isiyoeleweka, lakini tunaendelea. Subscribe ili uniwezeshe niweze kupata viewers wengi pamoja na subscriber wengi, ili chaneli hii ianze kunilipa, niwe nimepata kazi mojawapo itakayonifanya mimi nilipwe kutokana na vipaji vyangu.
Na kama wewe ni mtu mwenye ulemavu wa macho, una kipaji chako, unaruhusiwa kuja kukipresenti hapa. Wewe nitafute kupitia WhatsApp namba 0752 73 25 15, 0752 73 25 15. Nikutakie wakati mwema, nikuage kwa heri kwa sasa, ila baki na kumbukumbu kwamba Hasbi 02 ambaye ndiyo mimi kwa majina ya Philibert Daudi Matabura katika majina ya kuzaliwa au Huseni Daudi Matabura baada ya kuweza kuchenji dini na kuingia katika Uislamu. Moja kwa moja mimi ndiye ambaye ninaishi na binti huyu wa kuitwa Joyce Simon kwa sasa, ambaye humo anajulikana kwenye simulizi kama Helena Mboniventure. Asante, hadi wakati mwingine katika simulizi nyingine zitakazoendelea hapa. Ni kuage niseme kwa heri kwa sasa, tukutane simulizi zijazo na makala mbalimbali. Asante sana kwa kunisikiliza. Mwenyezi Mungu akubariki. Kwa heri kwa sasa.